I'm not going to give up until we get the right response. The Lord is good to all. One last time, one last time. The Lord is good to all. That's going to be the trend in KUSDA. Our greetings are going to come from the scriptures. The Lord is good to all, and his tender mercies are over all his works. Welcome to KUSDA Wednesday Vespers. Those who are joining us live from different parts of the country, continent, and the world as whole, welcome to KUSDA Wednesday Vespers. If it's your first time in KUSDA Church, I invite you to stand. Your first time in KUSDA, your first year, you found your way to this fountain of the gospel. I invite you to stand up. Please, please, let's, good, good, good. Who else? Do you have only two of them? First time in KUSDA. I know everybody in KUSDA, and I know all their names. And I can see somebody seated. First time in KUSDA? Aha. Good. So those two ladies, the back can greet us. All right. What do we say? Welcome and worship with us always. Always stay in KUSDA. You see, it's the first time in KUSDA on a Wednesday Vespers. Some of us, yes. Wednesday. What? All right. What do we say? Welcome and fellowship with us always. Thank you. You can have a seat. Any other person? Okay, you are a non-Adventist. Do you have a non-Adventist today? A non-Adventist? You're a Catholic? A Christian Union person? You're a Muslim? A Buddhist? You are here with us today? Since we have none. So, I don't know who is in charge of personal ministries. You'll make sure that at least a day we have somebody from the outside religion. So, I know we are all doing exams, and that's why we started early, so feel at the feet of Christ. Do we have a second here to stand and greet us? Second year? I can see somebody removing the bag. Yes. Oh, it seems it's not a second year. Do you have a second year? All the time. The Lord is good. You can just see where he's seated. It's exams period and doesn't even want the light to interfere with the content. Do we have a third year with us? A third year? Come on, I know we have third years here. A third year. All the time. The Lord is good. Yeah, thank you. Do we have with us a fourth year? A fourth year who is still with us here? All the time. Those are the fourth years. Just sit at the back bench. Do we have a fifth year? Hello. Their greetings is so simple. Do we have a sixth year? A sixth year? Oh, we don't have a sixth year. All right. Postgraduate? All the time. The Lord is good. You see, the moment you are growing older in school, just sit at the back. So if you know you are somebody, you are just a junior, these are your place. Just sit in front. Leave the back for the old folks. Do we have with us a community and staff? Today I want to make sure everybody, community and staff, and those who are almost being community and staff. I don't know why you are laughing. He's near being a community member. All right, so we thank God for today. Or do we still have a first year who doesn't want to go home?
We have that another breed of first years, leave alone those who came recently. We have another type that was supposed to go home, but is still here. Is there a certain kind of somebody? All right. So they are obedient. They all went home. So today we thank God for this Wednesday Vespers. We are all good, and for those who are doing exams, just study hard. Nothing comes easy, even if it means burning the midnight oil. All right. Today I have no announcements. That's why I was greeting everybody. The announcement is only simple, is that our Vespers starts on by 6:45 to 8. By 6:45 to 8. So on Friday, make sure you don't miss 6:45 to 8. And this Sabbath, it's going to be a different Sabbath. Don't plan to go for any Sabbath out. It's going to be a very different Sabbath. Something good has been prepared, so stay around KUSDA. Choristers? Choristers? Stay around KUSDA. So as the choristers are coming to sing, it's good also if the congregation sing. We did not come here to be entertained by the choristers, so we can join them and sing to God. So choristers, you're going to sing song number, just a minute. Song number 359, Hark the Voice of Jesus Calling.
Hark the voice of Jesus calling, who will go and work today? Fields are white, the harvest waiting, who will bear the sheaves away? Loud and long the Master calleth, rich reward he offers free. Who will answer gladly, saying, Here am I, O Lord, send me. If you cannot cross the ocean and the heathen lands explore, you can find the heathen nearer, you can help them at your door. If you cannot speak like angels, if you cannot preach like Paul, you can tell the love of Jesus, you can say he died for all. If you cannot be the watchman standing high on Zion's wall, pointing out the path to heaven, offering life and peace to all. With your prayers and with your bounties, you can do what heaven demands. You can be like faithful Aaron, holding up the prophet's hand. While the souls of men are dying, and the Master calls for you, let none hear you idly saying, there is nothing I can do. Gladly take the task he gives you, let his work your pleasure be. Answer quickly when he calleth, here am I, O
As we turn to the book of John 3:16, today I was serving with Boniface Morwabe. You can just stand and wave. And today we have with us Evangelist Clisom. Evangelist Clisom. So as we turn to John 3:16, John 3:16. Before we turn to John 3:16, I have a greeting here I was taught by Clisom. And it's like this. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. When we say Assalamu alaikum, it means peace be unto you. And the response, Wassalam alaikum, it means peace be also unto you. Assalamu alaikum. The book of John chapter 3 verse 16, it says, we can recite this, all of us, right? So we are going to read it together. And it says, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Clisom, you can come.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kwa jina naitwa Clisom Mokua. Yes, mimi ni member wa KUSDA. Hope unanijua. Yes, I am in charge of the AMR department. Na hope unajua AMR inamaanisha nini? Si ndio? Yes, initially tulikuwa tumeona about AMR. Waislamu walitokea wapi? Tumeangalia Waislamu ambao they are our brothers from Abraham being our father, as we come from Isaac, and our brothers, the Muslims, come from Ishmael, who was the firstborn of Abraham. Yeah. Now today, I want to look at the ways in which us as the Christians, majorly the Adventists, we can minister unto the Muslims. Yeah, but before tuende hapo, first nataka tuangalie the ways in which the Muslims use to evangelize. Yeah, nataka tuangalie mbinu za Waislamu ambazo wanatumia ili kufikisha ujumbe wao. Yaani njia wanatumia kufanya nini? Kuchukua Wakristo wengi waingie kwa Uislamu. Kitu ya kwanza kwa Waislamu ambayo wako nayo, kama sisi Wakristo tunaruhusiwa, yani haturuhusiwi kufanya nini? Kuoa kutoka wapi? Kutoka nje ya kanisa. Si ndio? Sisi kama Wakristo haturuhusiwi kufanya nini? Kama Waadventista haturuhusiwi kuoa kutoka nje. Sasa Waislamu wanatumia hii mbinu ya ku intermarriages, they are using intermarriages. Hiyo ni mbinu ya kwanza ambayo Waislamu wanatumia. Wao ukichukua kwa Korani wanaruhusiwa kufanya nini? Kuoa mtu yeyote, si lazima akae Muislamu. Unaona? Kama ni mwanaume Unaenda unachukua mwanamke yote kama si Muislamu, but after kumchukua unafanya nini? Wanamsilimisha. After kumsilimisha hivyo anakuwa Muislamu. Na wao pia wanaruhusiwa kuwa na wanawake wengi. A normal man as a Muslim anastahili kuwa na wanawake wanne. Na sisi wa Adventista unaambiwa ukae na nani? Na umoja. Hiyo ndi mbinu moja ambayo Waislamu wanatumia. The next way yenye wanafanya. Kitambo kidogo before, tuseme before independence, yani after independence, ungeangalia mahali Waislamu walikuwa, unaona kama ni the coastal regions ndio tu ungewapata Waislamu. But saa hii most of them mpaka saa hii ukienda kila mahali, hata huko ushago unapata wamefanya nini? Wamejenga mosque. Any town around unapata wamefanya nini? Wamebuild mosque huko. Na what is funny with them, utapata sisi kama Waadventista tunajenga kidogo, kama ni church tunajenga kidogo, tunaweka mabati, tunakaa tena. Wao wakijenga mosque, wanajenga once na inaisha. Hata kama hakuna hata mtu mmoja hapo ndani. Unaona? Even there is no any person mwenye ako hapo ndani, but wao wako na ambition yenye wanastahili kufulfill. Hivyo wanafanya nini? Wana make sure every town yenye is growing, wanafanya nini? Wanatafuta space, wanaweka mosque yao hapo. Hata saa hii hope kila mtu ameona hiyo, iko kila mahali. Kwa saa hii hata ukiangalia the population of the Muslim in the worldwide, they are 80 million. But the rate yenye they are growing is very high compared to the Christians yenye kwenda kuwachukua Waislamu tuwalete kwa kanisa. Sasa wako na mbinu ya kufanya nini? Ya kujenga misikiti, the mosques kila mahali, any new place, any new place, ili wafanye nini? Ili waweze kuwaleta kwa kanisa. Sawa? Yeah. Mbinu ingine ambayo wanatumia, mbinu ingine ambayo Waislamu wanatumia ni ku give sponsorship. Waislamu wakiamua like sponsoring somebody, wanakuja tuseme kama as an example, upate mtu anakuja kwambie like your university all, kila kitu yenye unataka anafanya nini? Atakugharamikia, bora tu ukae nini? Ukae Muislamu. Hope no one atakataa hiyo offer. Imagine kutoka first year mpaka fourth year utakuwa ukilipiwa fee yako yote, anything yenye utakuwa unataka ufanye nini? Upewe. I know most of many of you hawatakataa hii offer. Hii offer kila mtu most ndio wanatumia, wanapatia gifts, offers, wanafunzi wanaenda kusoma ili wafanye nini? Ili wawachukue kwa Uislamu. Mbinu ingine ni the banking system ya Waislamu. Na hii ni siri nataka kuambia. Najua most of you hawajui. The banking system, tunasema banki za Waislamu. Ukienda kuchukua loan, anytime unachukua loan unarudisha free. There is no commission yenye unafanya nini? Unastahili kurudisha. Bora tu ukiwa Muislamu. Unaona? Banki zao wanachukua for free. Kama ni loan unachukua for free na hakuna commission yoyote yenye unarudisha. They are not like hizi banki zingine zenye zinakuanga hapa inakuanga na what and what like commission. But sawa sikuangi na nini? Na commission. Sawa? Yeah. Na kitu ingine ni institution, kujenga institutions kama za Waislamu. Example we have, kuna moja iko hapa Nairobi but ni private ya Waislamu tu. Hiyo kama unataka we ni Mkristo unataka kujoin hapo, kitu ya kwanza lazima ukae nini? Ukae Muislamu.
Na kitu ingine, wanakulipia fee yako yote, kila kitu ukijoin hapo. Unaona? Most parents wenye hawajui wanaona ni it's a free gift ya kufanya nini? Ya kupatia watoto wao wasome. But in real sense wakiingia Uislamu inakuanga ni ngumu hao watoto wakuje kutoka hapo. Yeah. Hizo ndio mbinu, na kuna mbinu zingine mingi ambazo Waislamu wanazitumia ili kuchukua Wakristo ambao ni sisi, ili tufanye nini? Ili wao wakae wengi. Ukisoma kutoka Quran 5:58, but sitaki tusome kwa leo kwa sababu ya ni kama wakati naenda. Inasema wanaruhusiwa kama wao Waislamu kutumia mbinu yoyote, hata kama ni uchanja, hata kama ni kudanganya, ili waweze kufanya nini? Ili waweze kuwashinda ambao ni Wakristo, ili wafanye nini? Warudi kwa Uislamu. Na ukiingia kwa Uislamu, ndio nakwambia inakuwa ngumu. Kitu ya kwanza, ukiingia kwa Uislamu wanakuanga na tunasema ni like repercussions ile time unataka kutoka, ambayo inaitwa ni hukumu ya murtad. Hii murtad ni yule mtu yeyote ambaye ameamua kutoka ndani yake kuwa anataka kuacha Uislamu. Sasa hukumu ya huyu mtu anapewa siku 3 arudi kwa Uislamu ama afanye nini? Ama uawe. Sasa hivyo una choose kati ya vitu mbili. It's either urudi kwa Uislamu ama ufanye nini? Ama uawe. Sasa hiyo inakuwa ngumu kwa wale ambao wamefanya nini? Wameingia kwa Uislamu kutoka. Kuna mbinu zingine ambazo hata mpaka ni za siri ambazo Waislamu wanasifanya ili kupata members, to get many members wa join. But leo nataka tuangalie the ways ama why should we minister to the Muslims? Kwa nini Waislamu? Kwa nini tuende Waislamu? Kitu ya kwanza tunaona ya kuwa the Muslims are our brothers from the origin. Ishmael is our brother ambaye ni mkubwa. Then tunaenda kwa Caleb. Nani anajua Caleb? Hope kila mtu anajua Caleb ambaye alisaidia Joshua during the children of Israel. Caleb was among, yani anatoka from the lineage ambayo ni ya Ishmael. Sawa? Yes. Hivyo tunaona kitu ya kwanza tunaona hapa, it's like God has a plan for these Muslims. Unaona? Tukianza from Genesis 16. Genesis 16. Mtu atusomee from 11.
Genesis, behold, thou art with child, and shalt bear a son, and shalt call his name Ishmael, because the Lord hath heard thy affliction.
Yes. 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 Hapa tunaona ya kuwa it's after Ishmael anasaliwa hapa. Ishmael